Ninasikia msukumo mkubwa ndani ya moyo wangu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yangu mpendwa, Mama Samia Hassan Suluhu, vile ambavyo Mungu amempa hekima kuiongoza hii nchi. Jana nimeona kitu cha tofauti sana na kikanipa msukumo wa ndani, maanake mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, na hotuba yako ambayo ulikuwa ukizungumza na mawaziri, moyo wa mama umeonekana katika hotuba yako yote. Umeonekana moyo wako vile ambavyo unavyoipenda hii nchi, vile ambavyo unatuwazia sisi wa Tanzania, na vile ambavyo watendaji wako hawa ambao wanakusaidia ukitamani wafanye kwa ile level ambayo unatamani. Hakika wewe ni mama wa Tanzania. Hakika wewe ni mama ambaye pia Mungu ameweza kutupa, kwa sababu pia Biblia inasema kwangu mimi ambaye ni mchungaji, kila mamlaka inayowekwa duniani basi Mungu ameiweka. Mama, umezungumza vitu ambavyo vimenyoka. Mama, umezungumza vitu ambavyo ndani yake kwa mtu mwenye uelewa hakika hana mashaka kabisa na nafasi ambayo kimsingi Mungu amekuweka hapo. Mama, mimi niseme songa mbele, pambana, kwa sababu Mungu amekuweka hapo.
Uraisi ni taasisi na sio mtu. Mtu inakuwa tu tukifuata katiba yetu na mambo mengine, kati yetu mmoja lazima awe rais, akae pale kuangalia mambo yanavyokwenda. Lakini urais ni taasisi ambayo inakuja na mamlaka yake, inakuja inatoa miongozo, inakuja inatoa nini. Kwa hiyo yoyote anayekuweko pale anafanyia kazi taasisi ya urais. Sasa kama humpendi aliyopo, penda nchi yako.
Mimi niseme tu ukweli, kama usipompenda rais ambaye kimsingi Mungu ndiye amemweka, maanake utakuwa unapingana na Mungu. Mama, mimi nikwambie, songa mbele, na mimi mzigo nilio nao manake ni kukuombea. Kwa niko mahali hapa nikiwa nimebeba jukumu kama Mtanzania kuanza kumwombea Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Anahitaji maombi ili ayafanye yale yote ambayo yamejaa ndani ya moyo wake. Mama ana dhamira njema sana, njema sana, njema sana. Leo hii tumeona vitu ambavyo anavifanya. Ndani ya miezi miwili tumeona madarasa yamejengwa mengi sana, kila mkoa, kila wilaya. Tumeona namna ambavyo ameweza kufanya. Lengo ni nini? Ni kuhakikisha mtoto aliyezaliwa kwenye nchi ya Tanzania anapata elimu, kuhakikisha kila mtoto aliyefaulu anapata elimu. Lakini tumeona pia watu wengine wamechukua pesa hizi, mfano za COVID, hawajaweza kufanya kama kile ambacho mama amekifanya. Mama, ni kweli mimi jukumu nilopewa ni kukuombea. Nitaomba ili Mungu akusaidie kufanya yale yote ambayo unayoyawaza kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Mama Samia Hassan Suluhu, endelea mbele. Ni kweli pengine wako watu ambao hawakupendi, lakini sio Watanzania wote hatukupendi. Wako Watanzania tunaokupenda, wako Watanzania tunaokuombea afya njema, wako Watanzania ambao tunakutakia ufanikiwe. Ukweli, jana moyo wa mama anayewaza jema kwa habari ya Tanzania umeonekana. Maelezo ambayo umewapa mawaziri, manaibu wa waziri ama watendaji wako kiujumla, kama mtu ataweza kufanyia kazi ulichokizungumza, hakika atakuwa na ufanisi ulio mwema, hakika hatakuwa na doa kwenye nafasi yake, hakika nyota yake itang'ara. Mimi nizungumze mama, tuko Watanzania ambao tunakuombea, ambao tunakupenda. Umeeleza vitu vingi sana mama, kimsingi umeeleweka. Piga kazi, mimi na Watanzania wengine tunaungana Kukuombea. Mama, fanya kazi.